Naitwa Nahimana Jonathan, goalkeeper wa timu ya KMC na timu ya taifa ya Burundi. Nataka watu wote, nchi zote, dunia nzima tukue tunafuatilia Indundi TV na vipindi vizuri. Mimi mwenyewe nikitulia usiku huwa naingia YouTube na tizama Indundi TV.
Bakunzi b'Indundi TV, ndabaramukije nongera nk'abana mwiriwe bivanye naho muherere muri kano kanya. Nkuko mubizi rero, tuzasiba kubatonekaza amakuru y'inkino, cyane cyane y'abakinyi bakina hano iwacu, abandi bakinyi bakina hanze y'igihugu, tubavuga nk'abakinyi b'intamba mu rugamba, abarorezi, abarongozi, ndetse n'abamenyereza. Uno munsi rero tukaba tuza kuvugana n'umunyegori w'umugwi serukiragihugu w'intamba mu rugamba, uyo nawe akaba ari Nahimana Jonathan. Jonathan tumusanze hano mu Buyenzi. Jonathan amaze iminsi ari ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi ku mvo z'uko haje ingwara yandukira. Iyo ngwara nayo si yindi, ni ingwara imaze iminsi iriko iratikiza inganda ku isi, ingwara ya coronavirus. Abakinyi benshi rero b'intamba mu rugamba bari hano mu gihugu cyacu. Uno munsi rero dushaka tuyage n'umunyegori wo mu gusekura gihugu w'intamba mu rugamba Nahimana Jonathan kugira atubwire imvo cyangwa atubwire iyi ngwara ya corona ico iriko ironona kuri we no ku bandi bakinyi. Jonathan, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mambo ni aje?
Safi, namshukuru Mungu alhamdulillah.
Tunakuta hapa Uswahilini Buyenzi. Kwanza tumekusurprise, tukutake radhi.
Haina shida, kawaida, njoo kazi, haina shida kabisa.
Nahimana Jonathan, uko hapa nchini toka lini?
Ya hivi nataka kueneza mwezi mmoja kwa sababu ya ligi ambayo nacheza iko imesimama. Ya nimebidi nitulie kwanza nyumbani. Sija
Naam, ugonjwa wa corona tunaona kwamba tayari sasa unamaliza watu leo, nchi dunia nzima watu wanakufa sababu ya ugonjwa wa corona. Tuseme kwamba huyu ugonjwa unaharibu kitu gani kwa Jonathan?
upande wangu umeniharibia vingi kwa sababu nimekuwa kwenye speed nzuri, nilikuwa kwenye fomu yangu. So wakati ugonjwa umeingia umeniharibia mambo mengi kwa sababu picha nimekuwa nayo, nilikuwa najua kama naweza kufaulu nyingine mwaka kwa sehemu nzuri.
Naam, japokuwa umekuharibia mambo mengi, inaonekana kuna nafasi ambayo ulikuwa unatarajia kuelekea. Nafasi ipi?
Ya ni malengo yangu msimu huu nilikuwa nataka nicheze kwenye timu kubwa. Na njua kwa malengo yangu kadiri nilikuwa nacheza, uwezo nilikuwa nataka nioneshe ni wa kuprove kama sifai kucheza chini tena, nafaa kucheza juu. Ya
Na ukitizama sasa kandarasi yako inakwisha KMC, utaongeza au itakuwa vipi?
hapo sijajua, ila sina mpango wa kuongeza na mpango wa kubadili mazingira.
Na mwaka wa 2018 kama sikusahau, kwenye uwanja wa ndege wa airport wa Melchior Ndadaye, uliweza kutuahidi kwamba unaenda kufanya vizuri katika michuano ya CAN na uliweza kucheza mechi nzuri, ulionyesha kiwango kizuri, lakini watu walipigwa na mshangao kuona narudia kwenye timu ya KMC. Na wakati kipindi kile watu walikuwa wanatarajia kwa performance yako ambayo uliweza kuionyesha kwenye michuano ya CAN, watu walijua kwamba unajielekeza labda Ulaya na kwingineko, lakini wakapigwa na mshangao, wanakuona unarudia kwenye KMC. Tatizo ilikuwa ni nini?
Ya tatizo ilikuwa management, nilikuwa sina manager na manager ambaye nilikuwa nimepata alikuwa hayuko serious, alikuwa anaweka hela mbele, alikuwa anaweka mchezaji mbele. Ndio nikaona siwezi nikaendelea, at least nitulie tu. Vizuri ninajiuza, nikasema acha nitulie tu, nitapata. Na kama nimerudi KMC, ni timu ambayo imeniongeza sign free, imeniongeza na mshahara, hiyo inaeleweka.
Lakini sasa kurudia kwenye KMC hakuna ofa yoyote kutokana na kiwango ambacho kizuri ambacho ulichokionyesha kwenye michuano. Hakuna ofa yoyote ya timu yoyote ambayo iliweza kuja kutafuta, labda kuna inaweza sababu ya ulikuwa na bado ungali na kandarasi yao ya mwaka mmoja, ulikuwa na bado unabakiza mwaka mmoja kwenye timu ya KMC. Hii haikuweza kukusababishia wewe kutotoka kwenye timu ya KMC.
Ya na hiyo ikiwemo, nilikuwa nimepata timu kadhaa, Oroya, Nkana na Yanga, hizo zote. So Yanga tumeshindana kipesa, walikuwa wananipa pesa ambayo napata KMC. Ya hiyo ilikuwa sababu kubwa sana. Na kwa sababu nirudi KMC niliwapa masharti, kurudi kwangu hapa inabidi mniongeze hela.
Na ndio maana imenibidi nikarudi.
Na kuna tetesi ambazo zilikuwa zinaongelea kwamba kipindi kile baada ya kocha wako Etienne Ndayiragije kutoka kwenye timu ya KMC na kujielekeza kwenye timu ya Azam. Kuna tetesi zilikuwa zinasema kwamba Jonathan atajielekeza naye pia atamfuata kocha wake kwenye timu ya Azam. Ilikuwa vipi? Kwa nini haukuweza kumfuata kocha wako kama gisi tuliweza kuona Mvuyekure Emmanuel aliweza kumfuata kocha wake Etienne?
Mimi sikuweza kumfuata kocha kwa sababu Azamu ilikuwa na kipa ni Mgana, so haiwezekani tuwe makipa wawili wa foreigner. Hiyo ni sharti yao. Wakasema inabidi nisubirie yule amalize mkataba, alafu na mimi wanaweza wakanisajili, ila kama kocha atakuwepo amebaki pale. Nilikuwa nimesubiria hiyo, ila bahati mbaya kocha hakuweza kubaki kwenye timu. Ila kama mimi mwenyewe na kazi ambayo nafanya, wanaweza wakanisajili hata msimu huu.
Na tukitizama sasa leo ligi ya Tanzania imeshimamishwa, ukitizama kiwango cha ligi, ukitizama pia kiwango chako cha mwaka huyu na kiwango chako cha mwaka jana, kuna tofauti upi?
Utofauti upo tena mkubwa sana. Kipindi nimetoka kucheza AFCON kuna vitu ambavyo nimeongeza na huwa navionyesha kwa kadiri mechi zenye nacheza. Sijacheza mechi zote kwa sababu nimepata huyu msimu nimefanikiwa kupata majeruhi, imenizuia mambo mengi sana kwa project ambayo nimekuwa nimejiwekea. Ila nimepona na nimeonyesha kama nina uchu wa kucheza na nina uchu wa kuonesha uwezo wangu. Na mechi ambazo nimekuja huku Burundi nimetoka nimecheza, nimepata ushindi. Tumefunga mechi 4 zote, nimekuwa kwenye kiwango kizuri sana, namshukuru Mungu.
Nahimana Jonathan, sasa leo hivi ukitizama kwenye timu ambazo ziko Tanzania, kati ya Simba na Yanga, hizo ndizo timu mbili ambazo zinajulikana kwamba zina mashabiki wengi. Ingawa kama Simba au Yanga, mmoja kwa hizo timu zikija kutafuta au zote mbili zikija kutafuta, unaweza kupendelea ucheze timu ipi?
Mimi naweza nikapendelea nicheze Simba kwa sababu Simba na uwezo mkubwa, na ukitia mishahara ya mchezaji nini iko juu sana tofauti na timu zingine Tanzania.
Tuliona mechi ya awali kocha wa Simba yule mzungu aliweza kutapa kusema kwamba goalkeeper wa KMC ameonyesha kiwango kizuri, mimi naweza nikamchagua kama man of the match. Wewe hii uliichukulia vipi?
Mimi nimeichukulia CV nzuri sana kwa sababu ya kusifiwa na kocha, na ameona sio kocha tu, hata mashabiki. Nimemaliza mechi wakaanza imba tunakutaka, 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 ufai kucheza game.
Shabiki wa Simba,
Mashabiki wa Simba imenipa nguvu na imetuma tena hata nikikutana na timu kubwa kama hivi nachikilia machi kama serious.
kiwango hicho ambacho uliweza kuionyesha katika mechi ya Simba, bado Simba haija kutafuta katika maongezi.
Hapo naweza sema unajua pana viongozi na mashabiki tu. Kwa sababu unaweza kuambia kama nimeshaongea na mashabiki nini kama mwanachama, ila sijaongea na kiongozi principal wa Simba. Ya, njoo hiyo kiufupi.
Na uko na muda sasa kama mwezi hapa uko nchini Burundi, ligi ya Burundi umeiona. Ligi ya Burundi ukilinganisha ligi ya Burundi ya kipindi chenu kile ambacho ulikuwa ukicheza hapa kwenye timu ya Vitalo na ligi ya sasa, kuna utofauti upi?
Utofauti upo. Kipindi chetu pamekuwa wachezaji ambao ni wakongwe, wana experience kubwa sana. Ya, tofauti na hivi. Ila hivi nani nimeona mechi ya nini ya Vitalo na Msongati. Nimeona mpira mzuri, so nimeona kama mpira umerudi na palikuwa pako hata wachezaji ambao naona kama hivi kwa sasa wanafaa kutoka hapa. Yeah.
Na ukitizama sasa leo hivi kwenye ligi kuu nchini Burundi ziko timu mbili ambazo zinawania kuchukua kombe la ligi, ni Messager Ngozi na Musongati. Katika timu hizo mbili, wewe unaweza kupendelea timu ipi iweze kuchukua ligi kombe?
Hapo itakuwa ngumu kwa sababu bado mechi tatu. Siwezi nikampatia huyu, kila mtu yuko vizuri, so wanategezana hizi mechi. Mwenzake umoja anachunga umoja afanye kosa, mwingine aitumie, kwa sababu tofauti ya pointi ni ndogo. Yeah.
Na Messager umeshaona gisi wanavyocheza?
Wote anaweza akachukua kombe. Nimeona mechi yao na Vitalo hapa.
Hii Musongati umeshaona
Msongati nimeshaona, nimeona mechi yao na Vitalo hapa na Kitego.
zidi ya Vitalo pia. Ni timu ipi ambayo iliweza kuonyesha kiwango kizuri cha soka?
Msongati imenionyesha kiwango kizuri cha soka. Yaani Na ukitizama hata wachezaji umoja kwa umoja, unaona pako wachezaji kuanzia nyuma hadi mbele, unaona pako wachezaji wana experience.
Na tukitizama sasa kwenye kombe la Rais panabaki timu nne ndizo zitakazocheza nusu fainali. Kuna Musongati, kuna timu ya Rukinzo, kuna Interstars na
The Fighters.
kuna Aigle Noir the Fighters. Wewe kama wewe goalkeeper wa timu ya taifa Intamba mu Rugamba, unaweza ukapendelea timu ipi iweze kuchukua kombe la Rais?
Ya, upande wangu mimi naweza nikapendelea timu ambayo yenye haijapata nafasi ya kushiriki na yenyewe ipate chance kwanza, iende ione kitu competition ipo.
Unapendelea? Tuseme unaweza ukapendelea Musongati au Musongati au Interstars tayari.
Interstar tayari. Naweza nikapendelea Msongati au Rukinzo na wenyewe waone ni.
Rukinzo tayari wamewakilisha nchi mwaka jana.
Ya, naweza nikapenda Msongati basi na yenyewe ipate nafasi kama hiyo. Kwa sababu ni timu ambayo na yenyewe naona imejipanga vizuri.
Na tunakuona una mtoto dada yako au mtoto nani?
Mtoto wangu
Mama yake yuko wapi?
mama yake yuko shuleni.
Na tukiendelea sasa tukitizama mechi za timu ya taifa, japokuwa leo mada yetu sio ya kuongelea sana kuhusikana na mechi za timu ya taifa. Leo hivi Jonathan, wewe ni kama mlinda mlango wa kwanza au wa pili wa timu ya taifa, bi maana unaweza ukawa wa kwanza, kesho kageuka ukawa wa pili, kesho kageuka ukawa wa tatu. Leo hivi timu ya taifa Intamba mu Rugamba, mechi mbili ambazo mmeweza kucheza mlipoteza. Mpoteza mechi ya Mauritania, mkapoteza mechi ya Morocco. Ina maana mnabakiza mechi nne. Matumaini yapo?
Ya, matumaini hapo, matumaini hapo. Kwa sababu mchezaji ukiwa professional utakiwa katika moyo mapema, yote yanawezekana. Tumeona hata Ulaya maremontada nini, yote yanawezekana. Sisi bila corona nilikuwa na uhakika kama hii mechi ya Mauritania kwao na kwetu tungepata matokeo, kwa sababu tatizo tulikuwa tumeshakosoa, tumekuwa tumeshaona matatizo yako wapi. Kitu kimekuwa kimetukosti zile mechi mbili, tulikuwa na absence ya wachezaji kadhaa na ule umoja ambao tulikuwa nao ulikuwa kama umepotea kidogo, ya makosa yetu yako wapi. Na hivi kikosi ambacho kimekuwa kimeitwa kilikuwa kiko sawa na tulikuwa tayari kupata matokeo hizi mechi mbili, ndio ingepatia mashabiki moyo wa kusema kama tutaqualify.
Tutegemee sasa kwamba hizi mechi nne mtaweza kuweka nguvu ili tuweze kushiriki tena kwenye michuano ya AFCON.
Ya, tumeshaonja utamu wa AFCON na tunataka kuparudi tena ili tukosoe makosa ambayo tumefanya kipindi tuko huko. Mi labda ningeahidi mashabiki kama moyo upo na kwa sasa timu iko sawa. Ya, najua tu ili janga likiisha tu kila mtu, hata ukitizama wachezaji wa national team wa Fisto wa nani wanafanya mazoezi hata kama ligi zimesimama. Yaani wapo tayari anytime mambo yanaeleweka.
Naam, hili ni swala ambayo niko nauliza kila mchezaji wa timu ya taifa Intamba mu Rugamba. Mkuu wa chama cha soka nchini Burundi Mheshimiwa mbunge Reverien Ndikuriyo, mwaka kesho haturudi tena kujichagulisha kwenye kuwania kuiongoza shirikisho la soka nchini Burundi FFB. Baadhi ya wachezaji roho inauma, baadhi ya wachezaji wanakumbuka mambo yake mazuri. Wewe hii kama Jonathan, hii unaichukulia vipi?
Ya, hilo ni neno ambalo linasikitisha kila mtu mpenzi wa soka, kwa sababu mzee amebadilisha mambo mengi, kuiweka prime ya wachezaji ni frais de mission, sometimes anajiongeza hata moyo kama tumemfurahisha, yani anajiongeza kama mzazi. So mimi nimeanza kucheza kwenye manda yake, so kama faida unaona hata gari pale naweza nikasema ni kwenye manda yake, sina cha kusema, ila kitatuma sana akidepose, kwa sababu tulikuwa tumeshaona thamani ya mpira ya kupitia Reverie, kwa sababu tumeshafanya ma project wingi kwa sababu ya hizi mechi hata za AFCON nini, tumeweza kuona faida ya mpira wa Burundi.
Na umesema kwamba tayari sasa umeinunua gari kutokana na nguvu zake, juhudi zake aliweza kuweka na kuweza kuwapa labda prime nzuri. Tutegemee kwamba Jonathan hakuweza kununua gari, pia anaweza kuwa hata na uwanja, anaweza au nyumba.
Ya, siwezi nikasema yote, mi sio mtu wa kusema sema sana. Ila wao mi naoneshaga tu matokeo, siwezi nikatangaza hichi hichi na vitu havijakuwa tayari. Ila hata kama mchezaji ushacheza AFCON unapasha kuwa na sehemu yako umeshanunua, hiyo inaeleweka. Hiyo ipo.
Baadaye soon mtu anaweza akakuwa na kwake.
Kwa hiyo sasa ni ushauri upi sasa leo hii kuna watu ambao wataweza kumrudilia mkuu wa chama cha soka nchini Burundi pindi atakapomaliza labda kandarasi yake, una ushauri upi ambao unawapa?
Ya ushauri mimi ningetoa tu mtu ambaye ataingia aendeshe mwenendo kama ule ule wenye Reverie alikuwa nao, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuongea na wachezaji, ni mtu ambaye anapenda kusikiliza matatizo ya wachezaji. Isitoshi ni mtu ambaye anasamanisha mchezaji akitoka nje, anampa heshima, yani tofauti kabisa na gisi alikuwa zamani. Hivi hata sometime hakuna yule ambaye tu ujilipie nauli nini na nini. Hiyo ni mambo ambayo kitu kinanifurahishaga sana. Tiketi kama mchezaji unaipataga mapema, yani pakingali wiki safari, tiketi yako unajua kama imeshakuwa. So ni jambo la maana, inatupatia hata nguvu kuja kuchezea timu ya taifa.
Unasema kwamba kuna hakuwahi kukuambia mjilipie tiketi, ina maana kuna wengine waliwahi kukuambia mjilipie tiketi?
Nasikia hicho kipindi mimi sikukuwa, nasikia kuna wachezaji, baadhi ya wachezaji walikuwa wanajilipia tiketi zamani. Hicho kipindi mimi nilikuwa sijaingia kwenye timu ya taifa. So kipindi mimi nimeingia, hayo mambo sijayaona. Sijayaona kabisa.
Na kitu gani ambacho mheshimiwa mkuu wa chama cha soka nchini Burundi haliweza kukufanyieni nyinyi au aidha kufanya katika timu ya taifa, wewe hutokufa na kisahau katika maisha yako?
Ya kitu ambacho sitokufa nimekisahau ni mechi ya qualification, kitu ambacho ameahidi ametimizia. Yeah.
Naam, kama kakumaliza Jonathan, sasa unawaambia nini baadhi ya wanasoka, baadhi ya wananchi kipindi hichi kigumu ambacho waliomo cha ugonjwa huyu wa corona, unawaambia nini? Ni kama ushauri upi ambao unauwapa?
Ya ushauri mimi ningetoa tufate masharti ambayo yametolewa kama kawaida, tujikinge, tunaona sabuni, tuepuke misongamano yenye haina faida. Ndio mimi ushauri ningetoa tu. Na nashukuru Mungu hapa kwetu naona mambo yote yako sawa. Sijui ni bahati gani tumepata, kwa sababu naongea na wachezaji wenzangu wakiwa Tanzania hivi kila mtu anavaa maski.
Kweli?
So ya kweli hivi kila mtu anatembea anavaa maski Dar es Salaam.
Na ukitizama sasa baadhi ya wachezaji wako kambini, leo sasa inakuwa vipi, wanaishiaje kambini?
Ya wamevunja kambi, wamevunja kambi. Kama kambini kwetu si pana wachezaji wawili, pana Mugiraneza ni Mnyarwanda na Jean Baptiste ya na Serge Tape ni Muivory Coast, kwa sababu wamekosa gisi ya kutoka.
Jean Baptiste Migi.
Ya ndio wachezaji pekee wako kambini.
Lakini inasemekana kwamba Migi yuko Rwanda.
Ya alikuwa Rwanda akafika na wahi kuvuka kule nini Tanzania.
Hakujawa tetesi yoyote, labda ligi mkajua kwamba ligi itaendelea lini?
Hatujawa tunasubiria mwisho wa mwezi ndio atatoa tamko. Na mpango gisi TFF ilikuwa imeandika, ilikuwa nataka timu zote ziwe mkoa mmoja, ligi ichezeke mkoa mmoja.
Kazi sasa imeshimama, kazi imeshimama. Nyinyi sasa pesa mnaishaje?
Ya ndio hiyo nimekuambia, kama mchezaji professional unapasha kuwa na hifadhi. Kama hivi unawekeza ya kama hivi unaona sisi wamoja akaunti zetu mshahara nini unaingiziwa kwenye akaunti ipo Tanzania, hauna jinsi ya kushika zile pesa.
Unawekeza.
Njoo kama umewekeza nyumbani njoo inakubeba.
Kwa hiyo sasa pesa ikikuisha tatizo. Pesa ikikuisha.
Njoo nakwambia hiyo sasa, hiyo mradi yani unafanya mradi kitu ambacho kinaweza kukuingizia pesa, usikose hata hela ya kula. Umeshakuwa professional.
Kweli kweli. Na Jonathan, acha nikushukuru.
Asante sana.
Na imani kwamba siku nyingine yote tutakuja ambayo tutakuwa tukikuhitaji kukutafuta, utakuwa uko tayari kwa kutupokea.
Sana sana kabisa. Mimi nawaheshimu watangazaji sana kwa sababu ukiona hata kwenye nipo Tanzania huwa watangazaji ni wengi na huwa nawapa fursa wanapata fursa ya kuongea na wachezaji.
Kwanza nimesahau kukuuliza swali moja. Ukiwa Tanzania unafuatilia Indundi TV?
Ya, muda wote niko YouTube, hata ligi ya Burundi wana anatizama.
Kweli? Unafuatilia Indundi?
Nafuatilia na hapa ikiwa changamoto, walifunga walibia nini na nini, nasema nitaingia YouTube nitatizama Indundi TV, nitaona kila kitu.
Ina maana Indundi kuna maendeleo mwaka huu.
Kuna maendeleo kabisa. So maendeleo kwa sababu nakuwa naona hata highlights ni vitu nilikuwa sioni Burundi.
Maendeleo ni yapi sasa yenyewe umeona?
So ni kitu muhimu sana. Hata sisi tuko mbali, unakuwa na shida ya kutizama mechi ya Burundi.
Au kupana mechi ya Gitega, mechi ya Ngozi au kupana.
Nini? Wapi sasa ukikaa unatulia, unaingia YouTube unaona highlights, ni vitu vinapendeza sana kabisa. Yaani mngekuwa na vifaa naona mngekuwa kama Azam TV.
Ni ushauri upi sasa unawaambia viongozi wa Indundi TV?
Viongozi wa Indundi TV kitu ningewashauri wangeongeza vifaa, yani pawe mabadiliko kidogo, yani Yani talent ipo, yani ukiona mtu anafanya kitu kama hicho alafu kamera kama hizi, lazima umpongeze, lazima umpongeze kabisa. Wameimprove, yani ni kama unatoka kumoja unaruka kusita. Yeah.
Asante sana.
Asante pia.
Ego, uyo ni Nahimana Jonathan, urumva yavuze byinshi bitari bike ingene yabayeho mu gihugu cyacu cy'u Burundi inyuma y'iyi ngwara ya coronavirus imaze iminsi iratikiza inganda. Yavuze ibitari bike. Reka ndabashimire mwese mwashoboye kudukurikirana, ndabifuriza umunsi mwiza. Ciao ciao.